Lameki vipi Lameki?
Lameki tayari.
Omboi tayari.
E bana, Lameki Lawi tayari ni mali ya Simba. Ichukueni hiyo, itawasaidia mbele ya safari.
Amekula miaka mingapi?
Tayari miaka 3.
Miaka 3, sio miwili.
Sio miwili.
Maana ule mmoja kuangalia vipi aliyomo yamo.
Awe kwa Lameki unaangalia nini? Wamemtia 3 kwa sababu yule dogo value yake inapanda. Yaani kila msimu Lameki Lawi value yake inapanda.
Msiseme hivyo katokea ya ndugu yangu Ibrahim Ame.
Sasa inategemea Ame na Lameki, majina kwanza. Ame, Lameki.
Haya, maana mnachukua vijana,
Majina pia yanachangia mafanikio yako bwana.
mnawachukua vijana, mnakuja mnaweka benchi pale, baada hapo mnatoka mkopo mnawatupa wanapotea.
Lameki Lawi amewekewa mzigo mzito mzuri na tayari kila kitu kiko sawa. Kinachosubiriwa ni taarifa kwa umma au ile welcome Lameki Lawi.
Au kutambulishwa, kupostiwa.
Mafriji mengi ninayo. Lameki Lawi tayari bwana.
Nyingine?
Kwa Lamek tayari ni mnyama. Watu wa Simba sema piga kelele. Kuna watu wanaondoka pale bwana. Kwa hiyo Lameki Lawi anaingia.
Nani anaondoka kwenye backline yao pale kiachana na Inonga?
Kuna wazawa pale wanachakatwa.
Mzawa gani tena anaondoka pale?
Wako wawili, Kazi na Kennedy, mmoja anapisha.
Unafikiri nani anastahili kupisha kati ya wawili?
Sio mimi sasa.
Wewe unaona kwa maono yako wewe.
Hiyo ni benchi la ufundi.
Ukiambiwa na Mgunda nisaidie mwanangu kwenye hili.
Mwanangu.
Mgunda mwanangu nisaidie kwenye hili.
Kama mzee wangu Omar Mkadir yule mwamuzi mkongwe anamwambia manangu, manangu. Kwa bwana Mgunda kita manangu, kati ya Kennedy na Kazi nani abaki?
Mwanangu hebu nisaidie. Yoyote katika backline yao ile, masita wao wote.
Inonga si anaondoka.
Mwingine au Inonga anaondoka, au Inonga anaondoka sasa hivi aingize international, aingize wazao.
Kati ya yani kati ya Kennedy, unajua Kennedy tena, Kennedy akiacha papara ni beki mzuri. Na yule mwenzake wapewe tu uzoefu.
Oh, mambo wenyewe mmoja, maelezo mengi ya nini?
Hiyo sasa mpaka nitachakata vizuri kesho. Wao wote wanangu wale. Siwezi kuwasema leo.
Kazi ya kukata watu kazi ngumu.
Kwa sababu mimi wananisikiliza. Jana nimefika nikaambiwa hii friji inasikilizwa.
Sasa kwa hiyo mzongo lumbi.
Wao sasa hivi wananisikiliza.
Kwa hiyo mzongo
Kennedy mwenyewe sasa amefungulia redio.
basi shapo hapo.
Kazi kafungulia redio.
Jitu la mtumba lile.
Maana makocha nyewe mnajua wenyewe mtafanya nini, ila Lawi kaingia. Maana friji la Yanga nalo mafriji ya kutosha.
Kuna nini?
Yanga Afrika bwana kuna friji. Friji la Yanga la kwanza ni kuhusiana na Lomalisa.
Mtambala.
Wamerudi kwa Lomalisa bwana, Lomalisa uendi.
Maki siliambiwa mkataba hajampa, hajampa mkataba mpya mwakani.
Issue ilikuwa mzigo ujue. We wamefika wameenda kuongeza dau. Lomalisa kwanza alikaa nao chini akamwambia bwana sisi mimi nataka mzigo. Otherwise it's better ni leave niende.
Na akichungulia upande wa pili pale na kama mzigo unaweza kupatikana.
Dili la Boka lile kama vile wanataka kuliacha ili wakomae na Lomalisa.
Umeona Lomalisa Mtambala bado mtamu.
Mali mbaya zaidi wamesikia.
Na siku hizi umeumia kabisa.
Oi.
Simu zinaita sana huko.
Wamesikia kwamba okay akinyoa tu mguu huyo. Na Lomalisa ukimwangalia ni beki fulani hivi, waziri wa maji sio? Ana uhakika wa kumwaga maji? Ball dancer yule ana bibi tatu. Ball technique, ball break.
Ball brain, ball kipaji.
Ultra ball balance.
Na ball kipaji.
Alafu sasa kuna habari nayo ya Awesu Awesu. Nitajuta leo. Bana Awesu Awesu
Awesu Awesu kafanya. Awesu Awesu semaji alisema anahitajika huyo.
ameingia tayari. Awesu Awesu umezipata kwamba Yanga Afrika wako kwenye rada naye, soon as possible vitu vitawekwa wazi.
Awesu Awesu.
Awesu Ali Rastafari anaingia hapa.
Sasa anampisha nani?
Alafu hiyo Rasta alikuwa anaimbwa, msishangae sasa ndo yeye Awesu. Awesu Rasta pia
Isho Kagoma imefikia wapi?
tayari.
Wapi?
Yanga Afrika.
Kagoma tena Yanga Afrika.
Yanga wanataka wachukua wamiliki wachezaji wakubwa.
Sijisikia anahitajika Msimbazi Kagoma.
Wana wewe. Mchezaji ukishasikia neno Singida, Yanga ndio priority ya kwanza kwenye maisha yako, inabidi uelewe itakusaidia bila safari.
Simba walimpeleka Joash Singida Simba.
Awesu tayari. Unaambiwa Awesu tayari, alafu kuna room ya Sure Boy kuangalia utaratibu mpya wa maisha yake.
Showboy. Upande wa pili pale kama anaweza kabonda.
Hapana. Kama amemshinda Yanga Afrika inabidi arudi Azam tu.
Babuka. Azam ana viungo wagumu. Yanga na viungo wengi wazuri bwana.
Awesu Ali Awesu Jangwani kumenoga.
Nakumbuka Awesu Awesu alienda Azam FC, mitambo ikagoma, akarudishwa zake KMC.
Listi ya Yanga wachezaji wanaokatwa
Na natamani na tafakari nafasi ya Awesu Awesu kwenye eneo la midfield ya Young Africans. Kichwa kinaniuma sana. Tuendelee, unasema?
atakiwasha yule.
Endelee. Nafasi ya kucheza nazo.
Wachezaji wanaokatwa mpaka sasa hivi kwa Yanga Afrika ni Gift Fred.
Na angalia Gift umeona Gift mbona beki mzuri sana yule.
Anakatwa, wewe ndo unajua mzuri ila anakatwa.
Mwingine?
Ndugu yako Skudu Makudubela,
Ah, huyo ni muhimu sana huyo. Huyo muhimu, yaani huyo wamemche. Ile ibidi Januari ile. Januari ibidi achomoke.
Dennis Nkane, Wandakidi.
Ah, watoto wa Nabi, tangu Nabi kaondoka wachezi tena.
Naye anapitishiwa rungu moja zito vibaya mno.
Mwingine nani? Nkane mwenzie
Nimeshamtaja hapo na kuna hiyo hatihati ya shua kupishana na mtu.
Sure boy. Ndio anakuja kumpisha na Awesu. Ha? Babu Kajo anachomoka.
Alafu na habari nyingine, The Buffalo. The Buffalo pia anapitishiwa panga Buffalo Metacha.
Nani? Metacha anachomoka. Metacha anaondoka. Mshere atafutie kijana Yanga B papandishiwe. Mshere kaenda namba 2 pale.
Ameambiwa Buffalo bana, na yeye anaangalia safari yake inaota mbawa.
Yes, aliingia kama substitution yule spare tire.
Kwa Yanga Afrika kuna striker lingine linawindwa
Lingine tena jamani, ili godi alitoshi.
Gwede. Kizumbi na Musonda, Musonda anampisha Kizumbi.
Sasa striker gani mwingine tena anakuja Young Africans?
Liko moja Petro Atletico Angola huko.
Lijitu au limtu?
Mtu Mali Gilberto.
Anakuja anapishana nani?
Ambishana nani?
Au anaingia?
Sina fahamu ni watu huona nafasi za watu sio waondoke.
Yeye anaingia kama alivyo.
Kama alivyo. Yanga ana nafasi nyingi za wachezaji.
Azam FC hamna issue mpya kwani? Hivyo huwa nimesikia watu wameulizia huduma ya Failasufi.
Filosofi habari jana tuliongea hapo, ulikuwa wapi?
Wameambiwa kwanza watume B moja Salamani.
Amna.
Si mkataba na state hivyo?
Hakuna hiyo.
Eh? Hiyo
Pale wewe Feisal alipotoka Yanga Afrika kutoka na hiyo ngarambe unaoisema hapo.
bado nimesikia kipengele mkataba wanasema wanabidi B moja iende kwanza upande wa pili.
Feisal ameondoka king'adung'adu pale. Mchezaji ukiondoka king'adung'adu hamna mkataba hivyo. B2. Mchezaji ameondoka king'adung'adu tena mara baada ya sauti ya mama kusikika.
Kwa maana yake na jamaa wapeleke ofa.
Feisal habari iliyopo atakula uzi mwekundu.
Msimu upi?
Wewe subiri msimu ujao hapo.
Uzi mwekundu wa wapi sasa Devi?
Wewe ujue tu uzi. Wewe ujue tu uzi mwekundu basi.
Wa Ramadhani Cup. Young Africans.
Anakuja kucheza wapi? Kama Zawadi Mauya huyu ambaye tunasema ni fundi, ametokea Kagera, amekuja kwenye kikosi cha Yanga.
Ya, yule si mnamwacha nyie.
Amekosa kabisa nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Yanga.
Yule si mnamwacha nyie. Zawadi.
Kwanza unatakiwa kuelewa Awesu Awesu, Simba Yanga sio aina ya timu zake za kwenda kuonyesha mpira.
Hata alienda Azam Kagoma.
Timu zake ni KMC, akijitahidi sana Azam, Mtibwa Sugar ya Manungu pale.
Sasa wewe unabishana afisa habari wako wewe.
Amesema lini?
Eh?
Amesema lini? Lakini lazima uelewe kwanza, afisa habari anaweza akachagiza kwa utani, anaweza akaongea ya kweli. Ni kama ya utani ya jana tulikuwa tunasikia tunaambiwa eti Kibu ndo mchezaji ghali wa kizawa kushinda mchezaji yoyote. Serious.
Unajua kabisa ni
Serious kweli. Kwa nadhani stories za Awesu Awesu na Yanga hazipo.
We. Akiingia.
Hawezi akaingia.
Ngoja akiingia.
Hawezi akaingia.
Nijibu tu, akiingia utakuja hapa.
Nitakuja hapa basi nyumbani, japokuwa siku hizi nikija naonekana shabiki wa Simba. Nitakuja.
Wewe ni wa uje bwana. Ila wewe uje, Awesu akiingia kwenu wewe uje.
Na nitakuja kwa sababu sometimes mabosi wanaweza wakawa wanamtaka kweli, lakini mimi sioni yani mahitaji ya Awesu Awesu ndani ya kikosi cha Yanga. Yanga sasa hizi ni ya kuangalia mbali. Umeongelea kuhusu sajili nyingi sana za Tanzania, Simba umeongelea, wamemchukua Lameck Lawi. Na ndio unakuja kugundua Simba wanaenda kutafuta wachezaji ambao ni machachari, yani wako kwenye current lakini ni machachari. Muda Yanga tunaenda kufuatilia saini ya Gwalala, wao wamemwona Lameck Lawi ndio suluhisho tosha kwenye timu yao. Wakati nikiangalia Simba kuna mtu kama Kaze ana utofauti, Kazi ana utofauti sana na Lameck Lawi. Kuja kwa Kennedy ni kama tu pua na mdomo. Kwa nadhani wameenda kuangalia sajili ambayo inawika machachari zaidi kuliko kuangalia nani anaendana na kwenye kikosi chao, nani atafaa kwenye kikosi chao kwa wakati mwingine. Kama wamemwona Lameck Lawi ni sawa, lakini kwa jicho ni mchezaji mzuri, lakini Simba kuna wachezaji aina ya Lameck Lawi wengi tu kwenye nafasi ya backline.
Kwani unamuonaje Lameck Lawi?
Nadhani wangeangalia nafasi nyingine kwenda kumtafuta mzawa kuliko huyo Lameck Lawi. Ndio maana sisi Yanga tumemwona Triple G ni wa maana kuliko Lameck Lawi.
Gerson Gwalala.
Ndio.
Kwa hiyo Gerson Gwalala mwenyewe mmemwona wa maana zaidi kuliko haya.
Lameck Lawi
Ley Matampi vipi?
wa kawaida.
Matampi anampa Djigui Diarra sasa hivi eka eka.
Sasa kwa Yanga ile pale inahitaji wachezaji wengine wa kigeni bora zaidi kuliko kwenye eneo la goalkeeping. Sasa umlete tena goalkeeper wa kimataifa wakati tayari una Diarra, kuna wachezaji wazuri tu kwenye eneo la goalkeeping hapa Tanzania kama Fikirini Bakari pale EF nao Singida Black Stars anacheza vizuri akiwa golini. Kuna mtu kama Yona ambaye ukimhitaji dakika chache tu unampata, anacheza vizuri. Kuna Beno David Kakolanya Singida Fountain Gate yuko pale, ile ni mali.
Na ndo nimeambiwa mnamtaka mrudishe nyumbani.
Kwa hiyo sidhani kama
Hiyo unazo.
hizo sijui mimi nimeongelea magolikipa.
Ngoja bwana wewe. Hiyo ya Beno Kakolanya kupishana na Buffalo unazo?
Beno ni mtoto wa nyumbani, muda wowote anaweza akarudi nyumbani na tukampokea. Ameshacheza Yanga vizuri. Kuna dabi moja tulikuwa tunakufa chuma karibu 5, lakini aliibuka shujaa. Kwa hiyo ukisikia anarudi nyumbani, hizi in and out zinakuwepo. Kama atakuja inshallah, akija mwingine nao ni hewala, kwa sababu magolikipa wako wengi na this time wanafanya vizuri. Umemwongelea goalkeeper wa Coast, kuna goalkeeper kule Singida Black Stars anafanya vizuri Fikirini, na siku hizi hapati nafasi. Kuna mtu kama Yona, wakina Mbangula wale Tanzania Prison, goalkeeper anafanya vizuri sana.
Mbangula goalkeeper.
Nani sio Mbangula goalkeeper, wewe unachanganya, nimekwambia Yona wa wakina Mbangula.
Hiyo. Sawa. Wewe Mbangula alafu kwa nini lazima umtaje Mbangula? Yona, sema tu Yona. Wakina Mbangula vipi bwana Kevo?
Sasa hauwezi ukaiongelea Tanzania Prison bila kumtaja Mbangula, Koplo.
Prison bila kumtaja. Uwezi bwana.
Yaani Koplo yani hakwepeki. Ukiwa unaiongelea Prison lazima umuongelee Koplo.
Mpaka nimevua kwa kweli.
Kinara mabao kwa upande wa Tanzania Prison.
Hiyo list ndio kutajia wachezaji wanaofekwa pale Yanga Afrika. Unaiafiki?
Umemtaja nani na nani na nani?
Ni mpaka sasa hivi. Nimemtaja Freddy.
Freddy.
Yes.
Freddy ni beki ambaye anacheza timu yoyote ligi kuu ya Tanzania. Yanga ni uhaba tu wa namba. Simba Freddy anaanza, Azam Gift Freddy anaanza, timu yoyote.
Simba Freddy, yani Freddy na kuanza Simba Yanga anakosa nafasi.
Yaani timu yoyote anacheza. Kwa hiyo kama unamuona anafaa kuachwa, hiyo sasa wewe mwenyewe tafakari, chukua hatua. Mwingine ule mtaja ni nani?
Skudu Maklase, Makudubela.
Azam mwenyewe anakosa mchezaji aina ya Skudu. Kwa hiyo nadhani hata kama tutamwacha,
Kwa nini uanze kutaja vilabu vya watu? Kwa nini mwache afu mwanze kuwatajia watu wakawachukue?
ushindani wa namba uliokuwa ndani ya kikosi cha Yanga unamfanya Skudu haonekane machoni penu ni mchezaji ambaye
Type ya Skudu wewe tushawahi kuongea out of mind ukaniambia kwamba Yanga bado tulipigwa mchana kwa huko.
kama tuliongea out of mic, kwa nini unaongea sasa hizi in mic?
Kwa friji, si mwingine friji. Nimesubiri muda uchambuzi.
Kwa Yanga hii Skudu kweli anaweza asipate nafasi.
Mimi nafikiri hii ni issue ya Skudu. Hata mashabiki wa Young Africans wanajua kabisa kwamba kweli hapo huyu jamaa lakini kwa age yake pia maana pia unaelewa it's okay.
Yeye mwenyewe sasa amekula dawa ya huyu.
Kwa age ambayo yuko nayo yeye ameshapigana vita vingi sana. Kwa hiyo lakini kwa Young Africans ile kupata nafasi ni ngumu. Lakini
Basi hiyo tunasema 50-50. Mwingine unayemuona ambaye anatakiwa kuachwa
ila Skudu anastahili kuachwa.
Skudu astahili au anastahili kwanza?
kwa Skudu 50-50, ndugu yangu. Skudu 50-50.
Au tutaongea off mic kwenye hilo.
Off mic na hapa kwenye mic ni 50-50. Mwingine
Kwa Skudu ndio mic ya Nkane Dennis.
Nkane. Nkane yule ni mchezaji tunasema ni wonder kid. Unaweza ukamtoa kwa mkopo akaenda sehemu ili apate nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kama atatoka kwa mkopo inshallah, kama ataamua kumuuza ili kupisha nafasi ya mtu mwingine. Unajua saizi wachezaji sokoni wako wengi, usimng'ang'anie mchezaji ukabaki ukasema wonder kid kama Simba walivyokuwa wanamng'ang'ania Peter Banda wonder kid mpaka kaziwekea kwenye timu yao akaamua kuondoka. Kwa hiyo nadhani kama Nkane atauzwa ni sawa, ataenda kwa mkopo pia nao itakuwa ni jambo la heri. Mwingine
Zawadi Mauya.
Zawadi Mauya. Huyu mimi napenda kumuita ni kama Vinga wa Bongo. Unajua Zawadi Mauya tunamchukulia poa, lakini ni mchezaji ambaye mimi ungeniambia mchezaji gani yani anatakiwa kubaki Yanga, ningeanza na wa kwanza Zawadi Mauya. Nyakati timu ambayo imekuwa inazidiwa, Aucho unamuona tena hana msaada, wachezaji wa ndani ya timu wale kwenye eneo la kiungo unaona kama hawana msaada. Ndio ananyanyuliwa benchi Zawadi Mauya anakuja kuonyesha kitu. Nikurejeshe nyuma kwenye mchezo wa Yanga vs National Al. Ni kama wote tulikuwa tumeshapoteza matumaini baada ya Percy Muzi Tau kufunga lile goli. Timu ilikuwa imezidiwa, akanyanyuka Zawadi Mauya kutoka kwenye bench kaja kiwanjani, kaipa team balance na tukaweza kupata goli la kusawazisha kutokea kwa Pacome Zouzoua. Kwa hiyo nadhani ni mchezaji ambaye sitapenda kumuona akiondoka kwenye kikosi cha Yanga kwa sababu hajapewa game time ya kutosha, lakini ni mchezaji mzuri mzuri sana haswa kwenye eneo la kuzuia zaidi kuliko kushambulia.
Lomalisa kubaki kwenu Yanga Afrika. Yeye Ngarambe ya Lomalisa, Mutambala, Fadese, Young Africa sasa kusema Lomalisa, let's stick, tukae tuyajenge. Let's talk Lomalisa. Huwezi kwenda sehemu popote wakati wewe upo na uwezo mkubwa.
Nadhani Lomalisa ni mchezaji miongoni mwa wachezaji ambao wanapendwa Na ni vipenzi vya mashabiki wa Yanga, na sio tu kupendwa, mpira anaujua, kuanzia ball control yake ulikuwa unamuelezea hapa na mambo matatu nilikuwa nakusikiliza. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu yoyote Yanga anaweza akatamani kumuona Lomalisa anaondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Ndio maana hizi habari za yeye kubaki zimekuwa taarifa njema sana kwetu, na sio tu mashabiki wa Yanga, wapenzi wa mpira Tanzania bado wanatamani kumuona Joyce Lomalisa Mutambala akiendelea kutoa darasa kwa mabeki wa kushoto ligi kuu ya NBC. Kwa nadhani kama atabaki itakuwa ni jambo la heri. Hiyo panga pangua, sijui nani anaondoka nani anabaki, misimu yote ligi kuu ya NBC timu zote inakuwepo. Kwa nadhani watakuwa wameondoka itakuwa ni sehemu ya maamuzi ya kocha na management ya Yanga. Kama mashabiki wa Yanga tunabariki, lakini wataobaki tutaendelea kusukuma gurudumu, na akibaki yoyote Skudu mnamkataa, lakini kama atabaki, huyu ndio kipenzi cha mashabiki wa Yanga, waziri wa raha. Kwa hiyo kama atabaki tutaendelea kuenjoy burudani msimu unaokuja, zile raha za kula vishibobu, zile raha za vyenga vya mwili tunatamani kuendelea kuziona. Kwa hiyo kama timu itaendelea kuwa ubingwa, hata kama atabaki Skudu fresh tu. Kama Yanga anachukua ubingwa na Skudu yupo fresh, anachukua ubingwa na Dennis Nkane yupo fresh. Shida ni kuona timu inachukua ubingwa, inashinda makombe domestic, inafanya vizuri kimataifa bila kuangalia ni nani yupo, ni nani anacheza. Akicheza Faridi winga fresh, akicheza Faridi back tatu fresh, as long as tunapata matokeo kiwanjani.
Na huyo ulomtaja pia na anatajwa kwamba shughuli yake inaishia hapo.
Faridi hatuwezi tukamtoa kizembezembe. Za ndani sasa mimi nakupa Faridi ataenda kwa mkopo Ken Gold. Hii nakupa hujaisikia sehemu yoyote. Subiri tu kuona.
Ninayo kwamba anatolewa kwa mkopo, lakini klabu anaopelewa kwa mkopo hiyo ndio umekuja nayo.
Anaenda Ken Gold.
Maana mimi nilisikia EF.
EF hatuwezi tukawapa wachezaji wetu saizi bwana. Hatuwezi tukawapa.
Sasa EF simebadilika jina.
Hatuwezi tukawapa wachezaji wetu EF. Hawana adabu.
Wanawakanda vile.
Hawana adabu kabisa.
Bado anaogopa na EF.
Alafu EF mbona mmeng'ang'ania sana hii wazee?
Aliona kwamba ndo wanataka wachezaji wenu pia. Wanataka wachezaji wa Simba wenu pia.
Asio timu imeshakubali kubadilisha jina, lakini nyie yani EF imekaa.
Imesha yenyewe atasomba rali. Maana mimi ndo mlikuwa mnaumia nyinyi.
Achana na EF, siku hizi ni Singida Black Stars.
Baruku pale.
Hiyo EF ni kutaka kutuonesha vidonda ambavyo vishakauka. Vimekauka muda mrefu sana ndugu yangu.
Kwa hiyo mnampeleka gold, Ken Gold.
Lakini mchezaji mzuri ambaye tena akibaki kwenye kikosi cha Yanga bado namuona ni mchezaji potential, kwa sababu ni mchezaji ambaye anakuofa kwenye maeneo mawili. Akicheza back tatu anacheza vizuri, mchezo wa juzi nimemuona hapa. Akicheza kule winga anacheza vizuri. Kwa hiyo nadhani unapokuwa na mchezaji ambaye anaweza kumudu nafasi moja, mbili tatu kwenye timu, anakuwa ni mchezaji potential, kwa sababu kuna nyakati unamkosa Lomalisa, Kibabage unamkuta labda ana kadi au Kibabage naye ana injury, unamnyanyua Faridi kwenye bench anaenda kucheza back tatu. Kwa hiyo nadhani ni mchezaji potential kuliko hata wengine uliokuwa umewataja. Akicheza wing anacheza vizuri, akicheza back tatu anacheza vizuri. Kwa hiyo nadhani kama miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wanampendeza Gamondi kubaki, akibaki sisi tunabariki ni Farid Musa Malek. Mchezaji amecheza hadi Spain ndugu yangu. Kina Shabalala hizo nafasi walikuwa wanazitafuta muda mrefu wamezikosa mpaka wanakaribu kuzeeka. Kwa hiyo nadhani Faridi ni miongoni mwa wachezaji wenye vipaji vikubwa sana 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 ndani ya kikosi cha Yanga.
Sawa, na mwisho kabisa hii move ya Philippe Kinzumbi kutoka Mazembe kuja kwa Young Africans kama ambavyo inaarifiwa kwenye mitandao mingi sana ya Kongo, na Moise Katumbi akimtaka Kennedy Musonda ndio kipenzi chake kabisa, unafahamu. Before Kennedy Musonda hajaja Young Africans alikuwa aende TP Mazembe Englebert. Young Africans rais akamwahi juu kwa juu, chopa pap, mwamba huyo hapo. Sasa anasema kama unamtaka Kinzumbi, leta mzigo kidogo tupe na Musonda. Hii unaionaje? Musonda aondoke kweli kwa Yanga Afrika? Na Yanga Afrika wengi wanasema of course wana afiki hilo, lakini sijui take yako ikoje hilo katika hilo.
Kwa sababu hiyo sio official na mimi sijaona hiyo taarifa unayoizungumza, labda wewe unayo ya za ndani. Swala la huyo Kizubi ni mchezaji mzuri, na ukiangalia saizi ndani ya kikosi cha Yanga ni kama winga zimekuwa zimefifia. Ukimtoa Max Nzengeli, winga hii ya Okra, mara Okra anakupa kitu leo, mechi inayokuja hakupi kitu. Kwa nadhani kama atakuja kwenye kikosi cha Yanga atakuwa jambo zuri. Na umeongelea swala la Kennedy Musonda kuwa kubadilishana, aje huyu Kizubi Yanga, Musonda aende TP. Kama Musonda ataenda ni inshallah, kama atabaki ni ewala, kwa sababu Musonda ni mchezaji ambaye anakuofa mambo mawili. Akija ligi kuu ya NBC afungi sana, lakini anakopa mikimbio mizuri ambayo inawanufaisha mastriker kule mbele, wanafunga magoli. Kuja kwenye mashindano ya kimataifa, wote tunamjua Musonda akiambiwa mechi hii hapa ya kimataifa performance yake. Kwa nadhani kama ataenda TP fresh, kama atabaki ndani ya kikosi cha Yanga fresh, as long as Joseph Gede Yupo ndani ya kikosi cha Yanga, aondoke yoyote. Yaani Mzize kama ataamua naye kwenda Azam aende, ila kama Gide yupo ndani ya kikosi cha Yanga wapinzani bado wako hatarini.
Yaani wewe leo unapata legitimacy wapi ya kusema as long as Gede yupo waondoke tu, aondoke Musonda, aondoke Mzize, Kevola Stibon.
Nafikiri namba zinatosha.
Kipi kinakushawishi namba?
Namba Joseph Gide hapa wewe ulikuwa wa kwanza kumuongelea. Yaani kila siku mechi za Yanga zikiisha hajafunga, hajafunga. Lakini tokea
Mimi nilikuwa namsema vibaya au?
wewe mimi nikienda kutafuta video zako wewe ulikuwa unamsifia hapa Jobe, ulikuwa unasema Jobe amemwacha Joseph Gide mara ngapi sijui ulisema.
Mimi huyu.
Ulikuwa unamsifia kila siku Jobe, lakini Jobe siku hizi hata kucheza kwa Mgunda hachezi, akicheza ndo anacheza dakika za jioni, hata akiaminiwa afungi. Nadhani Joseph Gide ameendelea kuwatoa nishai wachambuzi wengi sana ligi kuu ya NBC. Mwache kuongea, lilikuwa ni jambo la muda, mambo ya click afunge. Yaani
Sema leo umekuja kunikosea nyumbani kwangu kabisa. Mimi Gidi tangu siku ya kwanza nimesema Sheikh amekaa vizuri, ananyoosha vitu. Leo unasema mimi Gede nilimkataa.
wewe ni friji bovu ndugu yangu, na umekuwa ukiongea kauli nyingi sana zikipingana na wewe. Ulimsifia hapa Benchika, ukaandika maandiko karibu 7 mpaka 8 kwenye mitandao yako ya kijamii, ukaenda mbali zaidi ukawa unamfananisha na Master Gamondi, ukawa unaelezea strengths za Benchika, lakini leo hii nimefika hapa kabla ya kunipa kipaza sauti hichi, ndo ulikuwa unamsifia Juma Mgunda na umekiri kwamba Benchika angebaki Simba, Simba ingeikosa nafasi ya pili.
Ndio. Nilisema amemwacha mbali Gamondi.
Kwa hiyo
Yes.
Wangeshuka daraja.
sikushangai kukana ili swala la Joseph Gide, lakini wewe ni miongoni mwa wachambuzi ambao mlikuwa mmemkatia tamaa yule mshambuliaji. Saizi amekuwa akiwaziba midomo. Mechi tu akianza Joseph Gide anafunga. Tokea amefunga mechi ya Singida Fountain Gate amekuwa ni non unstoppable, ni kila siku anafunga tu, kila siku anafunga.
Funga
Kwa nadhani Joseph Gide ataendelea kufunga na ataendelea kukuonyesha yeye ni mchezaji wa aina gani. Umekuwa ukimkatia tamaa sana lakini ndo anakuwa na wajibu. Na katika mechi zilizobaki nikiwaangalia wale Mtibwa wa Manungu Turiani wanavyosikitisha, nikiwaangalia wale Nyuki wa Tabora wanavyosikitisha, nikiwaangalia wale Dodoma Jiji wanavyosikitisha, namuona Joseph Gide akienda kumaliza na magoli 10 plus. Yani atamaliza akiwa na magoli mengi kuliko mchezaji yoyote wa Simba.
Mpaka sasa hivi ana goli 5
Simba mchezaji wao anayeongoza magoli Sibaleke ameondoka.
Ana goli 8.
Nimeona kuna wachezaji wawili pale wa Simba na magoli 7-7. Sijui Saido na nani.
na Chama.
Lakini nakuhakikishia
Anafuatia baada ya Saido na Chama kuna ndo Kobla na goli 5.
sasa hii inakuhakikishia Joseph Gide anaenda kumaliza ligi kuu ya NBC akiwa na magoli mengi kuliko mchezaji yoyote wa Simba.
Inakuwa kama nani unajua? Kama alivyokuja alivyoenda Simba Yan Baleke msimu uliopita kwenye dirisha dogo, alimaliza akiwa na goli 10. Sasa Joseph Gide kama atamaliza akiwa na goli 10 means anaenda kutai na Yan Baleke aliyoingia dirisha dogo msimu uliopita. And to me, Joseph Gede alikuwa na uwezo wa kumaliza hata goli 15 kama mambo yasingetokea hapo juzi, kwa sababu alifunga goli ambayo ilikuwa ni very clear, mwamuzi alifanya aliyofanya. So Gede kwangu ni clinical.
Umelisahau na goli alilofunga kule kwenye mashamba ya mpunga kule kwenye kiwanja chenye matope.
Ile ni mali.
Ile ni mali ndugu yangu, na itaendelea kuwafunga midomo tu.
Kwa hiyo Gede, kauli ya Walter leo naileta kwako bwana Kevo. Kevo, unajua uko jikoni pale Yanga Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa hapa Kevo sasa hivi huongei kama shabiki, unaongea kama Yanga Afrika. Kwa maana unavaa jezi ya Yanga wewe hadi kanisani wewe.
Ndio.
Sasa bwana Kevo, kuna hii kauli ipo kwamba bwana
Baleke Msupita alisha goli 8 hizo hizo.
Gede ameshasaulisha watu kwamba alikuwepo Mayele. Unaafiki hilo?
Na afiki kwa 100% na ni ubora tu, ni ubora tu unaoonyeshwa, ni ubora. Mayele amekaa pale Yanga misimu karibu miwili, si ndio? Amefunga magoli mangapi? Ana wastani wa kufunga magoli mangapi?
Mbona Jibi namsikia kwa mbali?
sema
Jibi amekuja. Jibi kafika. Hebu maliza kwanza hiyo kabla tena kwa baadaye kidogo.
Ndo
Jibi ujambo lakini bwana.
bwana, mimi mzima, niko vizuri. Kijana anahangaika kutafuta striker design ya Mayele. Na ndio maana sasa hivi anazunguka barani Afrika kutafuta wachezaji.
Ndio. Ndio mpaka sasa hivi ana
Anazunguka kutafuta striker.
kama Mayele.
Lakini sio kwamba eti yule Gwede ndio engineer kashamaliza eti kwamba yule ndio Mayele we. Mayele mchezaji mwingine.
Devi, Unajua saizi Yanga tumefika mbali sana. Yaani yeye mwenyewe anathibitisha, lakini hapa dakika 5 nyuma umetoka kuelezea Simba walikuwa Tanga wanamaliza taratibu za Lameck Lawi. Sasa hii inakuonyesha ipi timu iko juu, ipi nyingine timu iko chini. Yaani muda Simba wanahangaika na wazawa, wanamtetea Kibu kwenye mic, wanaenda Coast kumtafuta huduma ya Lameck Lawi. Yeye mwenyewe anathibitisha engineer yuko Afrika anatafuta wachezaji.
Sasa
Sasa hii inamaanisha swala la ubingwa next season lipo pale pale.
Umesikia? Azizi wapo kina Pacome, mechi imewashinda, mliokolewa na mchezaji wa nje au wa ndani? Acha kudharau vya ndani kijana.
Kwanzia Mgunda waambie naamini vijana wa Tanzania basi na wao wamehamia na wao kutetea wazawa, wakombozi wa wazawa. Wamekuwa watetezi wa wazawa.
Kwa hiyo